Mpe Yesu sadaka kubwa ya makofi. Shangilia Yesu ni kana kwamba hutamshangilia tena.
Hallelujah.
Shangilia Yesu ni kana kwamba mnaachana leo au mnakutana leo. Pigia Yesu makofi. Haleluya.
Amen.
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 Hii ni mwezi wa sita, sio? Na leo ni tarehe 12. Hii ni mwezi wa saba. Najua nimekuja kupata memory yako inafanya kazi. Nilikuwa nafikiria umeenda. Hii ni mwezi wa saba tarehe ngapi? Nataka usalimie watu 12, waambie Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda sana. Yesu anakupenda sana. Mwambie wewe ni wa maana. Wewe ni wa thamani kwangu. Mwambie wewe ni wa thamani. Unanisaidia kumwabudu Bwana. Mwambie unanisaidia kumwabudu Bwana. Unanisaidia kumwabudu Bwana. Nikikuona naona uwepo wa Mungu. Nikikuona namuona Mungu. Nikikuona najivunia matendo makubwa ya Mungu. Nikikuona najua vile Mungu alivyo wa ajabu. Sura yako na yangu haifanani, lakini aliyetuumba ni mmoja. Huyu Mungu ni wa ajabu kiasi gani? Mwambie jamani, sura na maumbile huenda hatufanani, lakini aliye ndani yangu na wewe ni mmoja. Ametuunganisha kuwa wamoja. Mwambie rafiki, mpendwa, mwambie unanibariki sana, unanibariki sana, unanibariki sana, unanibariki sana sana sana. Mwambie usiwe unakosa ibada, usiwe unakosa kanisani, maana utanikwaza. Nikikuona nabarikiwa. Nikikuona nabarikiwa. Sasa hapo mahali huko usiwahi toka. Hapo penye umekaa shikilia. Haleluya. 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 Hey, ninaona watu. Victor, beba mkono juu. Augustine, beba mkono juu. Alex, inua mkono. Amen. Unajua walidhani ya kwamba tukitoa Eagles kukula wanaume hawatakuja kanisani. Wanaume wetu wameokoka. Wanaume wa huduma hii wameokoka. Chakula ni cha nini? Cha tumbo. Na tumbo ni kwa ajili ya nini? Ya chakula. Na Bwana atafanya nini? Ataangamiza vyote. Sasa kitu cha maana ni nini? Ni Yesu. Amen. Pigia wanaume wetu makofi makubwa. Wanaume wa Mountain of Victory oye! Wameokoka, ni wa Yesu. Amen. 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 Kama mume wako hakujangi umuulize tu polepole, kwa nini uendangi kanisani? Atakwambia walivunja kikundi. Ujue maana yake ya kuja kanisani ilikuwa ni nini? Kikundi na tumbo. Sasa sijui utapikanga Jumapili unabeba kwa lunch box, alafu mnakuja. Utafanya hiyo? Amen. Kwa hivyo tukae chini. Ukiona naongea mengi hivi, mimi nashangaa chenye Mungu anataka nifanye. Maana nimejaribu Mungu hapo, nimejaribu kuanzia usiku mpaka asubuhi. Mungu ananipeleka huku, ananirudisha huku. Nikianza kushika huku ananitoa hapo, hapana, rudi pande hii. Sasa niko nazungushwa tu, ukiniona vile niko hivi, angalau acha niongee na wewe ndio nijue Mungu anataka tufanye nini. Haleluya. Maana sijui Mungu anataka tufanye nini. Na ninaomba Mungu anisaidie nijue anataka tufanye nini. Itakuwa smart. Naomba hiyo itakuwa ni sawa. Maana nimeunganisha ujumbe kutoka asubuhi. Nimerudiko kwa kutembea na nguvu za Mungu. Nimeendako wapi? Niko na ujumbe karibu 6. Sasa hii yote Mungu ananipatia nini? Sasa ni holendie. Haleluya. Lakini najua kuna ile tu mmoja Mungu anataka tuzungumzie. Amen. Na ile tutakaozungumzia naamini ataweka rubber stamp kwamba hiyo imekubalika. Amen. Kwa hivyo nataka nizungumze nayo mchana wa leo. Ni kwanza sana kwa mtumishi wa Mungu kuniruhusu, maana aliniuliza kama nitaweza kufanya, nikamwambia relax. Relax mzee, relax, wewe ni baba yetu. Kisha kohoa, lazima kila mtu asikie umekohoa ukiwa upande gani.
Amen. Akikohoa akiwa huku na tulikuwa tunaenda huku tunaangalia nyuma alikuwa anakohoa akiwa wapi. So lazima tusikie. Amen. Wiki amesema aliandikiwa ujumbe. Sasa kama angeamuka hiyo saa 7 ya saa 8 yake, aamuke saa 12, kwanza achelewa afika hapa saa 1, mimi ningeisha. Alafu nakaribisha mwalimu wana tunapiga makofi hamuna yoyote. Tunatuanga mpaka mikono karibu inakuwa viraka. Hakuna. Hey! Siendakhetele khurusia ya mwana birayi kwenda ubiri. Amen. Kwa hivyo Mungu alimsaidia, aliamka asubuhi akaangalia simu na akapata ujumbe. Kwa hivyo hata mimi pia niliambiwa usiku. Hata naweza kuwa niliambiwa asubuhi. Na yote Yesu ni Bwana. Amen. Kama wewe ni kiongozi hapa na uvaangi viatu, ufungange mshipi, uvaangi kofia ya wokovu vizuri na chepeo ya imani na ngao ya kuzuia mishale, unakaa ukiwa rido. Siku utashtuliwa tu, ni hiyo siku tu, ni hiyo tu. Hakuna jambo lingine, ni hiyo tu. Mama Rose, wewe ukuja kanisani hauna notebook, hauna Biblia. Alafu khurera mashereka tamatika umao. Alafu siku ile utakuja tu hapa asubuhi na kuambiwa wamesema ndio utahubiri Bible study. No hame mshifumbi. Amen. Lakini najua ako tu na neno hata ushuhuda peke yake atatubariki na tutatoka hapa. Amen. Kwa hivyo nataka tuzungumzie kuhusu maono. Maono ni nini? Maono ni nini? Watu wengi tuna maono lakini maono yetu ni nini? Watu wana maono lakini maono yao ni gani? Watu wana maono lakini maono yao yanaenda wapi na yanatoka wapi? Na maono uliokuwa nayo wakati ulipozaliwa ndiyo maono ulio nayo. Matokeo ya maisha yako leo ndiyo maono uliokuwa nayo. Kwa hivyo nataka tuzungumzie kuhusu maono. Bwana amenisaidia ya kwamba tukauzungumzie kuhusu maono. Hata kama nitazungumza vitu viwili au vitatu, tutaachia mahala pale. Maana sitamshurutisha Roho wa Mungu, bali nitaenda vile ambavyo anavyotaka nikaende. Amen. Maono ni nini? What is the vision ndani yako au ndani ya familia yako? Maono yako yenye uko nayo ni maono ni nini? Au maono ni nini? Maono ni uwezo wako wa kuona maisha yako ya kesho. Maono ni uwezo ambao wewe unaona maisha yako ya kesho, the future of tomorrow, ya kwamba unapokaa unajiona, mimi sitakuwa vile nilivyo, najiona kuwa mtu tofauti, najiona kuwa mtu wa maana, najiona kuwa mtu ambaye nafaa, najiona kuwa mtu ambaye naheshimika, naona maisha yangu ya kesho. Maono yananipatia mwelekeo. Maono ni uwezo ambao Mungu amenipatia wa kuona maisha yangu kesho. Maono unapokaa hata ukiwa katika, kama wewe ni mwanaume ama wewe ni mchungaji ama wewe ni kiongozi, lazima mahali popote penye unakaa uwe na maono. Na maono ndio itasaidia kikundi chako au familia yako au huduma wako kuenda. Lakini ukiishi na kukaa bila maono, wewe ulishakufa. Unaonekana katika ulimwengu kwamba uhai. Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo, inaonekana kwamba yu hai lakini anafanya nini? Sijui amekufa. Ndivyo inasema. Yu hai lakini amekufa. Yaani mundu uno anaonekana kwamba ni mundu mlamu. Akitembea hivi ukimtazama na ako hai. Lakini kumbe huyu mtu amekufa. Kilichokufa ndani ya huyu mtu ni maono. Hana uwezo wa kuona kesho yake. Na ndio maana watu wengi tumeshindwa kwenye maisha, manake maono, hatuna uwezo wa kuona kesho, ili kwamba tukajipange, ili kwamba tukajiandae, ili kwamba tukajitengenezee maisha, ili kwamba tukarekebishe vitu kwenye maisha. Tumekaa fwa. Na ndio maana mambo mengi yanatupata, tunapigwa mishale, tunakuwa na majeraha, tunaishi watu ambao tunahangaishwa, ni kwa sababu hauna maono. Lakini unapokuwa na maono, maono ni uwezo wako ambao Mungu amekupa wewe kuiona kesho yako. Mahali ambako nataka kuenda kesho, nitaona leo. Haleluya. Nyumba ile nataka kujenga leo, nitaijenga leo.
Nitaijenga kesho, nitaijenga leo. Mradi ambao nataka nikuwe nao miaka 5 ijayo, nitaanza kuiandaa leo, nitaijenga leo, nitaitolea ushuru leo, nitailinda leo kwa maono nilionayo kwa ajili ya kesho. Mkristo yote kama unaishi maisha lakini wewe hauna maono, wewe hauna faida. Hauna faida. Hauna nini? Hauna faida. Nilikuwa nakaa juzi, nilifanya utafiti tu kupiga piga mahesabu. Yaani nilisikia uchungu. Maana pengine hutanielewa. Nilisikia uchungu mchungaji. Nilipiga mahesabu ya mizigo ambayo nimejaribu kuitisha, nikapiga 215, lakini tangu nianze ni zaidi ya 15. Hii yenye nilipiga ni ile makaratasi huwa naweka kwa, napiga picha naweka kwa simu. Na naamini ni mizigo ya hii mwaka tu. Mtu ako na simu 35,500 times 15 ni pesa ngapi? 35,000 times 35,500 times 15 ni pesa ngapi? Eva obetsa no mare bindu bino khali hata na kichwa. Witira hostaraya, hakuna mastarehe hapa. Fanya kazi. Kuna mastarehe hapa. 532,500. Hiyo ni kitu kama hiyo. 532,500. Yenye nimejaribu kushika na sioni. Yaani nimekuwa nikiitishanga inakuja, yenye imebaki naweka ndani hapa. Inakuja naweka hapa. Inakuja naweka hapa. Lakini kwa mkono hakuna. Bwana asifiwe. Ni yangu, yani kumaanisha nisipoweka mashati, nisipoweka taweli, nisipoweka, yani kuna vitu vingi nikianza kupiga hesabu. Hii mikono imewahi shika tu kwa hii muda mchache karibu milioni na. Lakini maane kata kwa account maane. Haleluya. Unaweza kuwa na maono, lakini maono kama hayana uwezo. Unaweza kuwa na maono, lakini maono yasiyokuwa na uwezo hayatatusaidia, hayatatupeleka mahala, hayatatujengea kitu. Maono ni uwezo wako wa kuona kesho. Unapokuwa na maono, unapiga mahesabu kama umekaa, unasema shetani umeniweze, kesho yangu hautaiweze, maana mwaka huu umenimaliza, mwaka jana umenimaliza, nguvu zangu hautazitumikia kwa sababu ya kujifaidisha. Ilikuwa mimi mwenyewe sina kitu cha kuonyesha. Watu mmeweka weka. Niliuliza watu mahali ya kwamba wewe uko na deni, unisamehe sitakutaja. Wewe uko na deni ya 15,000 kutoka mwaka jana mpaka wa leo. Ulipi 2,000, 3,000, 1,500 hivyo. Tungefika saa hii tungekuwa tumemaliza hiyo deni. Kusema ukweli ama uongo. Lakini unakaa unasema silipi, wacha hii nitanunua nguo, hii ninalipa school fees, hii nitanunua unga, hii nanunua maziwa. Uko na unga ya chapati, nitapika mchele, ninunue ndengu, nitanunua sambusa, ninunue keki, yaani vitu vinafanana ya unga ya chapati. Sasa wewe maono yako inaishia pale, na kuna mahali inafaa uende kesho, na unajua kesho yako hauoni. Uwezo wa kuona kesho umegwama, umefungiwa hapo kwa hizo vitu. Sasa ujiulize ya kwamba wakati utataka kwenda kesho na kile kitu ambacho ilifaa uende nacho na haukikilipia au haukikichukua, kesho huko unaenda ama hauendi? Nakuuliza swali, kesho huko unaenda ama hauendi? Haleluya. Wakati unakopa kwa duka, unakopa mpaka huyo mama anaanza kudai, ama huyo mzee ama huyo kijana, utarudi kukopa hapa? Lazima utalipa deni. Na unajua haja yenye ulikuwa nayo ukaenda kukopa bado iko tu, haijaondoka bado. Kwa nini? Maono yamefungwa. Umefungiwa ndani ya mtu. Kuna mtu ana maono, ana maono amefungua biashara, ana maono, ana kazi. Wewe ni mdeni wake.
Maana ameweka kwako akiba ya kesho. Ukilipa kama amekula ya kwake, hii ya kwako itamsaidia kupanda aende kwingine. Lakini wewe uliye na deni utagwama, hautaenda. Haleluya. Maono ni uwezo wako wa kuona maisha yako ya kesho. Maono ni uwezo. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana, napitia tu Yohana mlango wa kwanza mstari wa 12. Wale wote waliompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, Biblia inasema aliwapa uwezo. Mungu aliwapatia uwezo. Wale ambao tumempokea Yesu, tunamkiri kama Bwana Mwokozi wa maisha. Ninatembea na ujasiri, niko na Yesu. Ninakaa kwa biashara na ujasiri na Yesu. Nikienda mahali popote, ninajua siko peke yangu. Kuna yule ako ndani yangu aliye na uwezo. Yesu anasema waliompokea aliwapa uwezo kufanyika wana wa Mungu. Lakini mtu anakosa uwezo wa kuona maono yake ya kesho. Tunakuwaje na uwezo kuwa wana wa Mungu? Tunakuwa na uwezo kwa sababu tunaamini. Tunaamini ndani ya Yesu. Ijapokuwa hatumuoni, lakini tunaamini ya kwamba Yesu yuko. Nikitumika na nikae maisha mazuri hapa duniani, huyo Yesu kesho yangu nitamuona. Huyo Yesu kesho yangu nitakaa naye mkono wa kuume wa Mungu. Huyo Yesu kesho yangu hatanipanguza machozi. Huyo Yesu kesho yangu hatanitetea. Maana ni maono niliyo nayo. Sitaki kuwa na maono ya kuchomeka jehanamu. Sitaki maono ya kuishi ulimwenguni, na maono ya kesho ya kukaa na Baba. Na ndio maana kama mwanadamu ukiishi duniani lazima uwe na maono. Kuwa na maono. Tengeneza maono yako ya maisha ya kesho. Wacha kujiona mahali umekaa. Kikaa hapa hii mwaka, mwaka ya kesho anza kuamka ufanye vitu. Mekaa hapa miaka 2, 3, 5, amka anza kufanya vitu, tembea. Ukizaa kutoto na kukae hapo, uzae miezi 5, miezi 6, hakujui hata kuanza kukunywa uji, miezi 7, hata ukijaribu watabiti hakuwezi, hata maziwa peke yake, yogurt, obushera, huyu mtoto nyonyo tu, huyu kutoto kuna kaa tu, hakucheki, kumekaa tu hapo. Unaanza kuambia Mungu hata singezaa, ingelikuwa hivyo. Ndio mtu mwenye hana maono alivyo, hauna maana. Wanaume wasio na maono familia zao zimeharibika. Wanawake wasio na maono ndoa zao zimeharibika. Nyumba zisizokuwa na maono maisha imeharibika. Mtu yeyote anayeishi bila maono, hata mwanafunzi asiye na maono ya kwamba nataka nisome kesho yangu niwe mtu mkubwa Kenya, asipokuwa na yale maono, yeye amekwisha. Haleluya. Unaweza weka pesa kwa mtoto, ukope maloni mpaka ukatae kulipa sadaka, ukope maloni mpaka ukose kulipa fungu la 10, ukope maloni mpaka tukikwambia vitu vya Mungu unakaa msituni siku ya harambee, siku ya mchango ukuji kanisa unatuangalilia kwa viu sasa. Tukimaliza hiyo siku unakuja. Lakini kama mtoto hana maono, hata ununue shule, hata ukope loni, hata uegeze kwake, kesho yake haipo. Lazima awe na maono ya kesho. Haleluya. Lazima mwana awe na maono yake ya kesho. Nataka niwe daktari, nataka niwe pilot, nataka niwe profesa, nataka niwe mtu fulani, nataka niwe mwanasiasa, nataka niwe mchungaji. Watoto walio na maono ya kichungaji huwa tunawaona. Watoto walio na maono ya siasa tunawaona. Lazima mtu uwe na maono ambayo itakudrive kwenye maisha. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Fungua na Biblia yako, kitabu ni cha Joel chapter 2 verse 28. Najua kuna wale wanajua hapo, lakini leo neno ni mpya. Kama unalijua, unalijua la juzi, haulijui la leo. Joel chapter 2. Maono, maono. Maono, maono.
Mstari wa 28. Kiswa Kiingereza yuko wapi? Wakakamba ya soma kama mchungaji. Wapi hiyo microphone? Hey. Wakati ulienda ukachoka tu hivyo.
And it shall come to pass afterward
Upatieko mtumishi maji ya kunywa.
that I will pour out my spirit on all flesh. Your sons and daughters shall prophesy. Your old men shall dream dreams. Your young men shall see visions.
Aha. Kiswahili inasema hata itakuwa baada ya hayo nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Biblia inasema wana wenu na binti zenu watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Uliza jirani, wewe uko upande gani? Muulize wewe uko upande gani? Bwana asifiwe sana. Maana itakuwa siku ya mwisho, Mungu anaandika, ama Biblia inasema katika Yoeli, nabii Yoeli anaandika, anasema itakuwa si baada ya siku ya mwisho. Bwana anasema kwamba atamimina roho yake juu ya wote wenye mwili, kumaanisha roho wa Mungu ako kwa kila mtu. Aliyeokoka na asiokoka, tofauti ni kwamba roho wa Mungu yuko ndani na roho wa Mungu wenye hajaokoka ako nje. Lakini ina maana kwamba hao watu wote Mungu ameachia roho wake. Ako anazunguka, anatembea duniani. Ako anatembea akiangalia. Yule mtu ako tayari kumkaribisha aingie ndani, asiyokuwa tayari anakaa nje. Lakini huyo roho yupo. Maana maandiko yanasema itakuwa kwa hiyo baada ya siku za mwisho Bwana atamimina roho yake juu ya wote wenye mwili. Biblia inasema wana wenu na binti wenu watatabiri. Watatabiri kwa nini? Because of the vision. Maono ambayo yako ndani, ambao walizaliwa nayo, ambayo yamechochewa, ambayo yanawaka moto, ambayo yana Mungu ndani, hao wana wetu na mabinti watatabiri. Watatoa unabii. Haijalisha na miaka 12, haijalisha na mwaka 11, lakini wana wetu watatabiri. Because of what? Vision. Hallelujah. Wana wetu na binti zetu watatabiri. Kama wewe ni mzee, maandiko nasema utaota ndoto. Wacha ile ndoto unaota alafu unaamka asubuhi unaanza kupigana. Pengine hiyo ndio maono yako. Sasa hawa ndio hatari. Watu wa kuota ndoto ndio hatari sana. Wanaota wanakula vyakula, walikuwa na tamaa mchana. Walitamani nyama, hawakuwa na uwezo. Watu ambao wanaota ndoto ni watu ambao wanaota vitu tofauti. Wanaota kuchinja watu. Mchana wanatembea hivi, lakini maono yao wakiona mtu wana roho mbaya, wakiona mtu wanasikia uchungu na wivu. Hao watu wakilala lazima wataota ndoto za mauaji kwenye ndoto. Hiyo ndiyo maono wako nayo. Roho yako inatembea kulingana na maono yako. Your spirit itakuwa vile wewe umeipeleka. Mahali maono yako yapo, hapo ndipo roho yako au nafsi yako itakuwa kulingana na maono yako. Haleluya. Matokeo yako yatakuwa kulingana vile wewe ulivyo. Kama wewe uko na vision ya kufanya vitu vikubwa, basi ukilala utaota ndoto. Kuna watu tulianza kuendesha magari kabla, kuna watu tulianza kuhubiri injili kabla, kuna watu tulianza ibada kabla. Maana maono yaliyokuwa ndani, tulitamani kuimba, tulitamani kuomba, tulitamani kuendesha gari, tulitamani kuwa wahubiri, tulitamani tuwe wafanyabiashara. Kwa leo tukilala, hata kama tuko wazee, tunaota ndoto ya kesho ya kwamba hata kama nimeshindwa leo, naona yule anayenizuia kwenda kesho, napigana na yeye leo ili kwamba kesho nikaende. Haleluya. Lazima wewe ujue maono yako ni gani. Wakati unaota vitu vya ujinga na upumbavu na ovyo, unashughulikiaje? Na viambianga nimeota ndoto niko kwa matanga. Wamenga saburi notio hukona wewe umesimama kwa maiti. Unzitsulilanga ise, unzitsulilanga zitanga wewe ni aembe. Hizi ni nini hiyo?
Ukhwitsulira ni umwitsulirako. Haleluya. Wazee wataota ndoto. Wazee wataota ndoto ya familia zao, ya maboma zao, ya jamii zao, kwa ajili ya wake wao, kwa ajili ya kesho yao. Hataishi kama mzee akikaa maono yake anajiuliza, naenda nikizeeka, miaka yangu inaenda ikiisha, nani naachia kijiti nyuma? Nani naachia boma? Nani atasimama kwa pengo yangu? Huyu mzee ana maono ya kesho, ana prepare leo. Haleluya. Kama wewe ni mzee na miaka 50, 60, 70 na hauna mtu kwa boma yako mwenye utaachia boma, hauoni mtu ambaye utaachia kijiti, wewe ulishakwisha. Ni chiboksi cha maiti kinatembeanga, kinangoja kuchimbiwa shimo kikazikwa. Lazima miaka ulionayo 50, 60, 70 unakwenda wewe, lazima kuwe na mtu ambaye unaona hata nikitoka leo huyu anaweza akaenda, hata nikiondoka leo huyu anaweza akasongesha, hata nikifa leo huyu atasimamia matanga, nitaenda salama. Haleluya. Kama hauna huyo mtu, omba sana Mungu akupe huyo mtu. Amen. Haleluya. Wewe ni mama unakaa tu na mtoto, rujukuu tu, unakaa tu na watoto, lakini hata hakuna maono kwa hao watoto. Wewe unaona tu daktari, unaona tu profesa, unaona nini ndani ya huyu mtoto? Wakati unalala Mungu anakuonyeshanga nini kuhusu hao watoto wako? Mama na watoto wameunganika hivi. Miezi 9 ndani ya tumbo la mama. Hata kama unazeeka, huyo mama na wewe damu moja, tulale tuamke pamoja, tusafiri turudi, tuzaane sisi wawili. Huyo mtoto lazima uwe na maono yake, wewe ndio umemshikia bond. Ukilala baada ya maombi, unaombea watoto wako, unaonanga nini yao kesho? Unaonanga nini? Maono ni uwezo wako wa kesho. Maono ni uwezo ulio nao kwa ajili ya maisha ya kesho. Unaweza ukaota ndoto lakini isikusaidie. Unaweza ukaota ndoto lakini isikupeleke mahali. Unaweza ukaota ndoto lakini isikuchanue. Unaweza ukaota ndoto lakini isikubadilishe. Wazee wataota ndoto, vijana wenu wataona maono. Sema mimi ni kijana. Sema mimi ni kijana. Sema mimi ni kijana. Lazima niwe na maono. Haleluya. Kama Mkristo au kama mtu ambaye uko hai unaishi, kama hauna maono, wewe ulikwisha. Maono ni kitu ambacho kama kijana ndani ya Kristo, maana Kristo alikuwepo kabla yako wewe. Wewe umezaliwa Yesu. Nimulenyere khubukula inini ino tamurusie ya. Kwa sababu watu hata onanga nimeenda kumebaki tupu. Alafu sasa kumebaki kumehang khandi balandule shini nini mbiranga. Bwana asifiwe sana. Mbenembola shina. Shola Mungu yani ya. Ni wewe ne bindibi. Bwana asifiwe. Biblia inasema vijana wenu wataona maono. Kristo sisi ametuokoa akiwa kijana. Na mpaka wa leo Mungu wetu ni kijana. Kwa hivyo ukiwa ndani ya Kristo wewe ni kijana. Naweza onekana miaka imesonga, lakini ndani ya Kristo wewe haujazeeka. Bado wewe ni mwana wa Mungu. Haleluya. Kwa hivyo unapoishi kama mwanadamu au Mkristo au mtu duniani, lazima uwe na maono ya maisha yako kesho. Bwana asifiwe. Maono yako ya maisha ya kesho ni ya muhimu sana kwa ajili yako. Maono ya maisha yako ya kesho ni ya umuhimu sana kwa ajili ya maisha yako ya kesho. Maana unapokuwa na maono utakaa Chini, utajifikiria, utajiwaza, utajipanga, utajieleza, utajishughulikia. Pastor ametufundisha kwamba unajiita ka komiti, unajiita ka mkutano, unakaa na komiti yako ya ndani, unapanga nataka nipanue hii nyumba, unaanza kujinyima vitu, unapanga nataka niende ng'ambo, unaanza kutafuta visa, unapanga nataka nisome au nisomeshe watoto, unaanza kuweka school fees. Unajipangia maono hayo yanakupangia maisha yako ya kesho. Maono ni kama akiba. It's like a bank. Unaweka ndani vision. Ndio maana Biblia inasema weka maono yako wazi ili kwamba yeyote anayepita ayasome. Yaani mtu anaelewa kile ambacho unataka kufanya. Maono kama Mkristo au kama mhuduma, kama kijana, kama mwanaume na mwanamke kama mimi, lazima niwe na maono kwamba kesho yangu baada ya miaka 5 nitakuwa nafanya nini? Nitakuwa wapi? Nitakuwa nafanya nini? Nitakuwa na nani? Nataka niwe nani? Wakati mwingine nakaa chini, najiona sijafika miaka 50, na leo inasikia roho ya maombi inakufa. Najiambia hiyo sio maono yangu. Maono yangu ni kwamba nizeeke nikiwa bado natafuta Bwana, nizeeke nikiwa bado naomba, nizeeke nikiwa bado nahubiri, nizeeke nikiwa bado namkiri Yesu, nizeeke nikiwa bado naendelea na safari. Najiambia hii safari kama inataka kuishia hapa kwa hii miaka niliyo nayo michache, sitaki. Naanza kurudisha maono yangu. Maono inarudishwa. Unaweza rudisha maono yako. Bwana asifiwe sana. Haujachelewa, unaweza rudisha maono. Lakini inategemea una maono gani. Collins, kama bado unapigania tu ile kibanda, hakuna majambi juu, hakuna umbrella, hakuna vision nyingine, mwana wanje waua. Baadaye noborwe kinga ishitanda ishitoka hapa. Rusia sindu ishia. Rusiao. Umbula. Lazima uwe na maono. Wewe miaka yako imetosha, uwe na ng'ombe kubwa sana mzuri ya grade. Yaani nikikuja pale kwako ninaona una kung'ombe huku chini hivi. Yaani kunyonyo kunatembea, ng'ombe inatembea hivi. Kunyonyo imejaa. Hiyo maono ulikuwa nayo ukawacha, ukaingia kwa ndoto. Sasa we unakamuanga ng'ombe usiku, lakini ikifika mchana hakuna ng'ombe ya maana. Kuna watu wanakulanga michapati hapa kwa ndoto, lakini ukiamka hata mwaka inaweza hujakula chapati. Maybe uende kwa matanga kupanga laini. Bwana asifiwe sana. Vijana wenu wataona maono, watakuwa na maono. Vision ni wewe, ni kitu cha kujijengea, ni kitu cha kujiumbia. Unataka kuwa nani kesho? Unataka kuenda wapi kesho? Unataka kujifanya nani kesho? Unajitengenezea. Kuna wakati nimekaa kwa roho ya kudunishwa sana sana sana, roho ya kujidunisha nimekaa ndani sana. Wakati nilikuwa nakaa hivi nikijifikiria mambo mengi, najiazia, naona kwamba kwetu watu walisoma, kwa nini ni mimi tu? Watu walijaribu, hata kuna ule alifika 7 wa mwisho, lakini mbona ni mimi tu? So hiyo kitu ilikuwa inaniudhi, inanifanya moyo wangu wakati mwingi nakaa nalia, nasikia uchungu, na nilikuanga na hasira na baba yangu. Maana baba kama angenivesti, angenisaidia, ningelikwenda mahali. Lakini wakati nilipogundua nikaona Mungu alijua ya kwamba pengine maono yangu haikuwa pale, na kama ningeenda pale pengine ningekuwa mmoja ambaye ningekuwa nimeuawa leo. Bwana akaruhusu ya kwamba maono yangu, niliposhikana na ule mtu ambaye alinikuza, nikaanza kutamani kazi yake.
Nikaanza kutamani kazi yake. Akiondoka yule mtoto alikuwa anamlinda, nitakahubiria. Sasa huyo ni Sister Ada, ameniachia mtoto wake, ameenda kazi kufundisha. Nilikuwa nahubiria Luka mpaka nasikia cha mta. Kaa hapa. Ninahubiri, nahubiri, nahubiri hata vitu sijui. Nikimaliza nakaombea. Ilikuwa ni maono na matokeo yake ni leo. Wakati unakaa, maono yako ambayo ulikuwa nayo bado yapo ama yalikufa? Maono yako uliyokuwa nayo bado yanaendelea au yalizikwa? Maono yako bado yanawaka au yalipigwa moshi au yalipigwa giza? Weza kuwa unaishi lakini maono yako yalizazikwa. Maono yako yalizapigwa giza, yalizazungukwa na moshi, hauwezi ukaona kile ambacho unatamani kukiona, hauwezi ukakiona. Kwa sababu gani? Maono yako yalishachukuliwa. Kuna mtu aliyatamani akakamua akachukua kabla ya wewe kuyatumia. Haleluya! Lazima uwe na maono, lazima uwe na maono, lazima ufocus, kijana wa Miriam, ya kwamba mimi nataka kwenda university. Maisha ambayo nimeona tukiishi si maisha mazuri. Nikienda university sitakuwa kama majenzi wa kubeba mawe na matawi barabarani. Wakati wanaondoka, mimi vision yangu nimeenda kufocus kusoma, nibadilishe community yetu, nione nyumba yetu, dada zangu na mama yangu na baba, maisha yao yakibadilika. Lazima uwe na maono yako mwenyewe ambayo utayafuatilia, ambayo utakimbia nayo, ambayo utaona, ambayo itakusaidia katika hii safari. Watu waliokufa maono hata huduma ndani yao hawana. Watu waliokufa maono hawana faida hata kwa ministry. Ndio maana ukizungumza vitu vya kanisa utasikia mambo imekuwa mengi ya kanisa, miradi imekuwa tu mingi ya pesa. Pesa nani alikwambia ni ya kwako? Maandiko yanasema katika Hagai 2:8, fedha na dhahabu zote ni mali ya Mungu. Wewe Mungu amekupatia 7,000, 10,000, 20, 100. Leo hii tukikwambia tuko na mradi ya kununua maua, taka tununue kabati, meza ilivunjika, spika imeanguka, tulipe, unasema "Ah!" Kwani mimi ni panya ya kanisa? Kanisa lina kitu inalipa. Unalalamika. Kwa nini? Maono yako yalikufa. Nilikuwa nakwambia wale nilikuwa naongea na wao, niliwauliza na hata hiyo pesa yenye unawekanga tukienda kuangalia kalio, hakuna hiyo pesa yenye unajifinya nayo, iko uko nayo. Pesa yenye unasuianga uko nayo. Bwana asifiwe sana. Ile yenye unanyimana kwa madhabahu, unanyimana kwa vitu za Mungu, hiyo pesa uko nayo? Uko na akaunti? Hiyo pesa iko kwa akaunti yako? Maana yakikufa huyu Mkristo ukiwa naye, hata kiongozi ukiwa naye mwenye maono alikufa, mchungaji atapambana kuinua maono, watamvuta tu, watamwangusha tu, watamfeili tu, watamkasirisha tu, watamtia machungu tu, maana maono yalikufa, hayapo tena. Lazima uwe na watu nyuma yako wanaoshikilia maono yako. Lazima uwe na mke ambao mtashikilia maono. Kama hauna mke ambaye mnashika maono na yeye, mwana mwafwa. Kama wewe ni mke ling'ang'ule, hauna maono ya kushikana na bwana yako, nyo mwafua. Anasanya ukitapanya, anasanya ukitawanya, anasanya ukikanyaga ndani, anasanya ukitupanisha. Hakuna siku mtasanya. Bwana asifiwe sana. Maono lazima ukuwe nayo kama Mkristo, lazima ukuwe na maono. Maono ni nini? Maono ni tawi la mlozi. Biblia inasemaje? Bado tuko hapo. Songa. Wataona maono. Maono ni tawi la mlozi. Kuona maisha yako yajayo ni jambo la umuhimu sana. Kuona maono ya maisha yako ulio nayo unafanya moyo wako kuwa na nguvu.
Maana unapoona maono ya maisha yako ambayo unapanga kuyaona kuyafikia kesho, moyo wako unakuwa na ujasiri. Na ndio maana tukiingia hapa tukitabiri na kusema, sema sitakufa, una ujasiri wa kusema sitakufa. Maana maono yako, lazima nione kesho yangu, lazima nione hatima ya watoto wangu, lazima niingie kwa nyumba za watoto wangu. Maandiko imesema nitaona watoto wa watoto wangu, lazima nitakula matunda ya watoto wangu. Kwa hivyo wewe utakuwa na ujasiri, utajitia moyo katika maono. Haleluya. Maono is your strength. Maono unapokuwa nayo una ujasiri wa kwenda mahali popote. Maono ndio imetufanya kuna wakati watu wanaingia mahali panapofaa, na saa hiyo nyinyi mmesukumwa huko. Unahakikisha baada ya wageni kutoka unajemelea, hata wewe unatembea kwa hiyo carpet. Nasema hata mimi natembea, kwani hawa ni watu, hata mimi ni mtu, lazima nitembee hapa. Haleluya. Maono inafanya mtu unakula na watu wakubwa. Maono inakutetea. Watu wanapokuuliza maono yako, unajieleza, watu wanaona una kitu ndani. Maono itakuandalia meza. Mnafikiria Daudi anaandaliwa meza bure? Daudi alikuwa na maono. Maana alikuwa mfalme, anaandaliwa meza mbele ya watesi kwa sababu ya maono aliyokuwa nayo, kumjengea Mungu nyumba kubwa sana. Kwa hivyo hiyo maono Mungu akaona huyu jamaa ni mtu ambaye ametaka kujenga hekalu kubwa sana kwa ajili ya utukufu wa jina langu. Anastahili kukaa mahali pakubwa, aandaliwe meza, watu waone, wanaomchukia waone kila ambacho Mungu anafanya kwa maisha yake. Haleluya. Kama hauna maono, mwanza ulichenda kuvileche, utakula baada ya watu kukula. Watu wakule kwanza, wanawe tena waende, ndio wachanganye chakula ile walibakisha kwa sahani, waongezee moto kidogo wakupatie. Ukiwa na maono, huwezi enda kukulanga ugali yenye watu wamekula. Bandu balachile bakhurame bitere. Tena hiyo ugali macheni bachinga bara khumesa handu weso sabanga. Walikuachia nini kwa hiyo chakula? Wewe si mbwa. Wewe si Lazaro. Wewe ni wewe. Lazaro tuliambiwa maono yake ilikuwa kukula makombo. Yeye kila wakati alitamani tamanio lake, alikuwa anaishi lakini tamanio la maono yake. Na busheri inanda atia wa mfalme, ndatia wa tajiri, ndatia wa munduyu, nikakule kule makombo. Lakini kama angelikuwa na maono ya kwamba sitakula makombo, angemwambia tajiri, nipe chakula. Leo wafanyikazi wakileta, anasema leo niekea kwangu, angelikula makombo. Haleluya. Maono ni wewe. Maono ni wewe. Maono ni wewe. Unataka ukuaje kesho? Unataka ukue nini kesho? Unataka kuwa kitu gani kesho? Unaona maisha yako, moyo wako unakuwa na ujasiri. Unajiambia hata kama miaka inaenda, kesho yangu sitamaliza hivi. Hata kama mtu alicheza na sura yangu, kesho yangu sitaenda hivi. Hata kama mtu alicheza na picha yangu, kesho yangu sitaenda hivi. Hata kama mtu alicheza na nyota yangu, kesho yangu sitaenda hivi. Ya kwamba unakuwa na maono, unarejesha kile ambacho kimetawanywa, kile ambacho kimeibwa, kile ambacho kimezuiwa. Unakuwa na maono ya kurejesha. Lazima niishi kama watu wa kawaida. Lazima historia yangu itambulike. Lazima watu wanifahamu. Kama wewe ni chombo, lazima niwe chombo cha Mungu. Lazima nitumike madhabahuni. Lazima nitahubiri Injili. Lazima mwendo nitaumaliza. Lazima kazi nitaifanya. Maono ni wewe mwenyewe kujijengea. Hakuna mtu atakupandia maono. Tunaweza kukuombea mpaka tuchukue viti zote zitepojea, tupangishe juu, tupande juu, hukuasi. Tunakuombea. Lakini kama maono yako yalikufa, yalikufa. Wale watu ambao unaona tunawaombea vitu vinafanyika, wameshikilia maono. Wamekwamilia maono. Wanasema lazima nitakuwa tajiri.
Wewe unafikiria Yakobo kuresho na malaika usiku wote mpaka asubuhi, alikuwa anapigania maono yake. Lazima nibadilishwe jina. Sitaendelea kuitwa kama vile naitwa mjanja. Nitabadilishwa niitwe Israeli. Lazima niwe mtu mkubwa. Mimi nitarithi kwa urithi wa mababu zangu. Nitakuwa mtu kama wao. Sitaki kuwa mtu wa kawaida. Lazima uwe na maono, itakubeba, itakusaidia. Hata malaika kama angekuacha, anasimama, anasema huyu lazima ashughulikiwe. Huyu lazima ashughulikiwe. Danieli alikuwa na maono kwenye maombi. Akaingia kwenye maombi akapiga magoti. Jamaa akaomba kwa kuugua, akaja akazuiliwa. Ilisababisha mambo mbinguni ibadilike. Wakatumana msaada. Kulikuwa na jamaa alikuwa anaomba hapa akijieleza maono yake yuko wapi. Walipokuja wakapata amezuiliwa. Vita vikaanza pale. Akaambiwa tangu ulipoanza kuomba Danieli, maombi yako yalifika yakajibiwa. Na Bwana akawa amekuja kuokoa. Maombi ya mtu aliye na maono. Lazima uwe na maono. Sitatumia miungu nyingine, tamtumikia Mungu aliye hai. Bwana ataonekana. Haleluya. Lazima uwe na maono. Kama mwanamke aliye na maono, kama mwanaume aliye na maono, kama kijana uliye na maono. Mimi nikiona mtoto hana maono sikia uchungu. Nikiona mtu nakaa na wewe na hauna maono sikia uchungu. Angalau unaweza kuwa na maono ukasaidika. Naweza kuwa na maono ukainuliwa. Naweza kuwa na maono mtu akakushika mkono. Maono anaweza saidia mtu akakusupport kwenda. Haleluya. Wewe hauna maono. Tumehubiriwa hapa Friday, tukaelezwa kuhusu mtu kiwete ambaye mama yake alikuwa amemfunga kwenye leso kwa mgongo, anaenda kumtupa baharini kwenye maji ya zame asiwahi kuwepo, maana katoto hakana miguu, hakanisaidia, hakanipi amani. Baba ya mtoto alishawacha ule mama. Walipofika kwenye maji, mtoto akamwambia mama, usinimalize, mama usiniue, usinitupe kwenye maji ukanimaliza. Mungu anajua kwa nini aliniumba vile nilivyo. Alipowacha akapeleka mtoto, mwana akaenda shule, mama akajikakamua akampeleka shule wasiojiweza. Hivyo hivyo Mungu akatuma mfadhili. Hivyo hivyo jamaa akasomea, akaenda akawa mtu mkubwa. Hivyo hivyo akapelekwa kwa gavana. Hivyo hivyo akaajiriwa kazi. Hivyo hivyo ni jamaa mkubwa, akanunua shamba akajengea mama. Hivyo hivyo akaoa mwanamke aliye na miguu na akili timamu. Maono ya ule mtoto aliyokuwa nayo wakati alipokuwa kiwete, mama yake akienda kumuua, hiyo ndiyo maono ilimuokoa. Maono yaweza kuokoa maisha yako. Haleluya. Kama huna maono hakuna kitu kitakuokoa. Wewe unakaanga tu kufikiria pombe, kufikiria bangi, kufikiria sigara, kufikiria warembo, kufikiria uzinzi, kufikiria vitu hakuna, kuibia watu. Unafikiria vile utadanganya ujitengenezee jina. Hapa unajiharibia. Maono yalikufa, maono yalishikwa. Lazima maono uwe nayo, urejeshe maono yako ya kesho. Haleluya. Tosheka na mahali penye uko. Mwanamke, tosheka na mahali penye uko. Haleluya. Mwacha kuaibisha mwili wa Kristo. Uko na mwanaume unarukaruka. Uko na mwanaume ameenda Nairobi kufanya kazi. Ako Mombasa anafanya. Sungoje, sukae hapo. Wewe uliwekwa pale, kaa kuwa na maono. Hili boma langu hata kama ako mbali, Bwana ninaomba lazima litabadilika. Namuombea mume wangu. Bwana mahali alipo hofu ya Mungu, natangaza uwezo wa Bwana. Mume wangu Bwana atarejea akiwa salama. Namuombea amani apate, maono alionayo kwa ajili ya familia ifanikiwe kwa jina la Yesu. Wacha kumpiga vita. Hakuna mahali mtaenda. Bwana asifiwe sana. Maono, maono, maono. Exodus chapter 19 verse 10. Exodus Kutoka chapter 19 verse 10. Exodus. Nataka kuona kwa ukuta tafadhali, tuwekee kwa TV kama inawezekana. Kitabu cha Kutoka 19:10. Kiingereza twende.
And the Lord said to him, "Go to the people and tell them to spend today and tomorrow purifying themselves for worship. They must wash their clothes and be ready for the day after tomorrow.
On that day, I will come down on Mount Sinai, where all the people can see me.
Umesoma 7 na 8, umesoma 10. Tunataka tu 10 peke yake. Biblia inasema, naye Bwana akamwambia Musa, nenda kwa watu ukawaweke wakfu leo na kesho, uambie wavue nguo zao. Mungu akamtuma Musa, akamwambia Musa, nenda kwa watu ukawaweke wakfu leo na wakuwe wakfu na kesho. Yaani wakuwe na maono ya leo, wakuwe na maono ya kutumika na kesho. Wajiweke wakfu kwa Bwana, kwa sababu wanawekwa wakfu kwa ajili ya Bwana. Bwana ndiye anatumana Musa aende achukue watu wale, akawachague waliokuwa wametengwa saa hiyo kwa sababu ya hiyo huduma. Bwana akamwambia Musa, nenda ukawaweke watu wakfu leo na kesho. Haleluya. Nenda ukawaweke wakfu leo na kesho. Waweke watu wakfu. Mungu alikutana na Musa akamwambia, maono yako hayafai kuona leo, ona kesho kushinda. If you have a vision in you, usione leo yako, ona kesho yako kushinda. Maana walipowekwa wakfu leo walikuwa wanatayarishwa kesho yao. Maana Mungu anamwambia Musa, nenda ukawaweke watu wakfu leo na kesho. Kwa sababu ya nini? Wavua nguo zao. Kuna vitu wamevaa, kuna hali wako nayo, kuna vitu ambavyo vinaweza wazuia kwenda kesho. Waweke wakfu leo wakaende na kesho. Maono yako yatakubeba, yatakuweka kesho yako kushinda. Maono ulionayo umeegeza, unatembea katika maono. Maono yako yatakusaidia kushinda kesho. Yale unayeandaa leo, usafi unaweka leo, testimony unaweka leo, ile ulinzi unaweka leo, uvumilivu unaweka leo, mateso unapitia leo, hali na changamoto uko ndani leo. Bwana anakuweka wakfu, anakutia nguvu, anakufanya wewe uwe na mtu ambaye una ujasiri, utengeneze maono, useme hapa mahali sitakaa, sitaendelea kuishi hapa, hii nyumba nimechoka, hii mipaka nimechoka, haya maisha siyataki. Bwana anakutengeneza ili kwamba anapokuweka leo wakfu, una uhakika wa kesho, una uhakika wa matumaini, kuona kile ambacho unapangia leo. Haleluya. Kuna watu wamepanga vitu leo, lakini kesho havipo. Watu wamenunua mabati, nimeona wameuza yote. Watu wamejenga nyumba, wamebomoa. Mimi nimeona hata mtu amebomoa nyumba yake, ameuza mpaka miti. Nilikuwa na mshirika, mke wake anasema Bwana anasema eti wabomoe nyumba wauze mabati kwa scrap Rwanda, eti wabomoe nyumba wauze milango, wauze madirisha na miti, waende waishi kwa ploti. Pastor akawaambia kama ni hiyo, kanisa hili mtaondoka. Hamwezi enda kubomoa nyumba, mnaenda kuishi kwa ploti. Afadhali muishi kwa ploti lakini muwe na nyumba. Maana mkibomoa nyumba itageuka ni kanisa waliouza nyumba, waliobomoa nyumba. Maono yake alikuwa anaisha, akibomoa pale aenda ishi kwa ploti. Ina maana kama ameshindwa leo, kesho hatashinda, atashindwa. Haleluya. Ukishindwa leo vita, kesho hautashinda. Jitahidi sana ushinde vita leo. Changamoto zenye uko ndani zishinde leo. Vita zenye unapitia zishinde leo. Hayo ni matayarisho, unawekwa wakfu kwa sababu ya maono ambayo iko ndani yako. Mtu aliye na maono hatuliangi. Mtu aliye na maono anapigwa. Mtu aliye na maono anagongwa. Tumeambiwa mti ulio na matunda unapigwa, maana kila wakati mtu anataka kuchuma matunda, lazima utakuwa na majeraha. Kwa hivyo ukiwa na maono, vision yako itafanya utapitia hali. Haleluya. Maana adui anataka kaimalize. Anataka kazime hiyo taa. Anataka kazime kilicho ndani yako. So maono, lazima wewe ukuwe na maono ndani yako. Maono ni nini?
Maono ukiwa nayo yako wewe, hayo maono yatakusaidia, yatakuinua. Maono hayo ndio yatakuprotect. Kama kuna watu ambao hawaangushwangi ni watu wa maono. Kama kuna mtu ambao unasikianga niko na plan A na plan B, ni mtu wa vision. Maana anajua hii plan ikifeili, hii haitafeili. Maana anapanga leo na kesho, hataki kujua kama itashindwa ama itashinda. Yeye anasema najua kesho nitashinda. Anapanga hii, anapanga hii. Hii ikiona inakataa, naendea hii. Lazima aingie hii gari aende. Hata gari likiharibika ataingia pikipiki, ataenda. Mimi nimeona mtu, tunaanza na miguu. Kama vitu vimekataa kufanyika, tunaanza na miguu, tuende kesha. Tulikuwa tunatafutanga kesha kwa miguu kutoka kule kwetu usiku. Mke na mume tumefungia watoto kwa nyumba na wandugu kadhaa na wadada watatu. Tunaenda kesha. Mnajua tunaenda kesha wapi? Kwa kina Levi ambeba pastor kunaitwaje? Vuyalo. Tunaenda Vuyalo kwa mguu. Tumetoka kule kwa mlima saa 3 ya usiku. Tunaenda kesha. Tunaenda tunapata mzee wa PAG amejipanga usiku, akatuhubiria kuhusu nguo mpya haiwezi ikapikwa viraka vikuukuu. Jamaa akatwanga injili. Tukiwa pale wakaita mbingu, mapepo yashuke, ufalme wao ule wa mapepo ya dini yao yashuke. Nasi tukakamata anga, tukasema injili tumeisikia, lakini manifestation ya mapepo haifanyiki hapa. Mapepo haidhiriki hapa. Watu hawaruki wachukue mafimbo wapigapige nyumba eti wanapiga manyoka. Hapana, hii nyumba hakuna roho zinashuka kutoka kwa anga. Tumefunga mbingu, tunasema hakuna injili itahubiriwa, lakini sarakasi haitakuwa hapa. Jamaa kahubiri, wakapiga ngoma ndu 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 ndu, tumesimama. Nasikia wanapigia mpaka kwa kichwa, kwa tumbo, wanagonga wanagonga wanagonga, wanataka roho ishuke. Mama wanaruka wanaruka na vitambaa, wanaruka wanaruka, wanatoka jasho, wanaanguka chini, wanakaa ni kama wanazimia, wanapepetwa na vitambaa, wanaita roho, wanaita roho. Tumekataa, tunasema hapana, sarakasi hazifanyike. Watu wa maono wanatafuta maono yao, watu wa maono wanaendea maono yao, watu wa maono wanachochea maono yao, watu wa maono wanaombea maono yao, watu wa maono wanatafuta watu wa maono, wanaenda na maono yao. Watu wa maono hawachanganywi. Haleluya. Huwezi kuwa na maono unachanganywa na vitu ambavyo hakuna. No! Watu wa maono hawachanganywi. Hauwezi ukatuchanganya na sarakasi zako. Roho wa Mungu akishuka ashuke, kama utaanguka tuone. Lakini ati sarakasi zingine hapa, hapana. Mtoe sauti kama za mbwa, ni roho wa Mungu. Mbweke hapa kama ng'ombe. Watu wameenda kesha, tukasikia nduru. Ui, we, ni nini? Kumbe roho ameshuka wa ng'ombe. Anagonga watu kwa kesha. Wanawake walikimbia usiku wametoka kwa nyumba za kesha. Wanakimbia roho. Roho kuiruka uno ni ulena. Wanawake wa watu, utaambiaje mabwana zao kama watavunjika mguu? Mtu anguke kwenye shimo. Eh? Reba pastor ya kwa mwibwina. Pilika nili mwa Alfred. Pilika ni mtu. Pastor ya kwa mbwina. Akabai ngoma. Dudundundu dundundu barudi munzu. Wakakimbizwa kwa njia, kimbia. Wakakimbia, akaingianga kwa hewa, akaenda shimo kugonga. Pilika ikagonga. Ilikuwa imebaki ndani ya choo. Yaani ukiwa na maono unafuata vitu. Maono wakati huo ilikuwa ya kufuata ngoma. Leo maono ni ya Yesu. Naweza badilisha maono yako yakakuwa na mkondo mzuri. Maono yako yakachukua njia inafaa. Haleluya. Mimi nimeamua maono yangu. Hata ukikuja, najua mnaniogopa. Mimi hata ukikuja, nguo nitakuuzia 150 ya mtoto. T-shirt mzuri ya kuenda nayo safari Nairobi na Mombasa. Katoto kama kabelia nitakavalisha nguo na so. T-shirt mzuri ukiona utafikiria na ready made na 300, lakini nitakuuzia na 100 ama 150. Sitafanana na watu wengine, wacha kuniletea. Mimi siletangi mifagi, naleta nguo. Haleluya. Ukiniona ukiwa na mtoto kama Joel, kama nimefungua bell na kuangushia dress tamu, unanipatia 800, wacha kucheza na mimi. Na hiyo dress ukikuja nayo kanisani hapa utaona mtoto wa mwingine nayo. Ni yeye tu atakuwa na hiyo dress. Either urudi kwangu nirudi kwa factory. Hallelujah. Eva naye ako na style yake. Pana kucheza na sisi Bwana. Maono yako. Amos, unakuwa na tools kando na za wafundi wengine. Wakifikiria una fail, maono yako inakuchapa, inakwambia nikiwa na hii, nikiwa na hii, nikiwa na hii. Pesa nikienda nayo kwa mdosi, ninaongea bila shaka atanipea pesa kulingana na tools zenye niko nazo kazi. Wewe uko na vitu fake so kwa sababu pakio, alafu unataka upewe pesa, mahela ya kufanya nini? Yenye unapewa unatumia maono yako, unatumia kufanya. Nunua kila kitu cha kazi, kuwa nayo. Jiandae. Mama Kesta, wacha kupika chapati mbili, unapikia Mary moja, unapikia Addison mbili, unapikia unaweke yako Asira na Saimo. Saimo unampe yako tatu, alafu ati stoku ya chapati imeisha. Pika chapati kae pale msalaba. Umeiombea, unasema na hii ni mikate na ibadilisha kuwa mwili wa Yesu. Atakayenunua na hata hataki, akala Bwana ataenda atarudi. Na kikula moja hata shiba, naongeza appetite. Ndeni. Kuwa na maono. Hapana. Kwani pesa moja imekutosha? Hapana. Kuwa na maono. Walimu mnanunuako biswiti, lollipop, mnaenda kwa klasi mnagawia watoto, umeziombea. Ona klasi yako vile itabadilika. Ona vile utapandishwa cheo hata kama utaki. Walikuzuia utapanda cheo kupitia vile klasi yako itaperform. Hata teacher akupige vita, yeye ndiye ataondoka ofisi, utaingia. Haleluya. Unafanya vitu hadi ndasabwena mbea. Enda waambie wazazi walete shilingi 20 ya matanga, mkhalaka mutsi 500, sindi 500 muhira masika. Mufuirirwe. Utawaambia baadaye, waambie walete 50-50. Haleluya. Mahala pako unatengeneza. Mahala pako pa kazi unalinda. Enda uone Eva. Eva ni mkora. Eva ametengeneza duka ya wenyewe, ameweka tile ndani, ameweka ceiling ndani ya wenyewe. Na watu wakuja pale, mtu anajienjoy, kesho anarudi anapiga simu anasema niletee nguo, niletee. Maana akienda pale anajienjoy, ametengeneza mahali pake pa kazi. Tengeneza mahali pako pa kazi. Tengeneza mahali pako pa kazi. Nunua vitu ukiweka. Andaa mahala pako pakuwe pasafi, pakuwe pazuri, pakuvutia. Maono yako watu waisome. Wanapoangalia wanasema huyu dada ana maono, huyu mzee ana maono, huyu kinyoshi ana maono, huyu saluni ana maono. Wewe hauna mtu hata unaweza enda kukopa huwa kura masweri Rwanda. Mtu hawezi kutrust na nywele hata 10,000 uweke kwa saluni. Utashonanga, ukimaliza kushuka kichwa ya mtu unabeba 1,000 unapeleka. Maono yalikufa. Mtu akikuangalia aone ukiwa na maono, anaona ukiwa na maono. Nipe pisi 3, nipatie dread 2, alafu nipatieko, nibahatishe tu niende nione kama kuna mtu wa wivu, nipe moja. Ya washosho ile wa mama wazee ndio watakuja. Kataseshe imbera mulyango kwota. Haleluya. Kuwa na maono. Andaa maisha yako ya kesho leo. Mungu akamwambia Musa, aambie atengeneze watu hao, awaweke wakfu leo na kesho. Wavue nguo zao, watoke kwa ile tabia ya kale, watoke kwa ile roho ya familia, watoke kwa hiyo roho ya mazoea, wajiandae kwa ajili ya kuingia mahali kesho. Naombea mtu katika nyumba hii ya kwamba Bwana Mungu wa mbinguni, yeye anainua watu toka mavumbini, watu ambao maono yao yalishikwa, watu ambao walikufa, watu ambao waonekani kutokuwa watu wa maana na ni watu wa maono makubwa. Leo nawaombea maono yao Yaweze kuamka, yaweze kufufuka, yaweze kuondoka, yaweze kuinuka, yaweze kuonekana, yaweze kung'aa kwa jina la Yesu. Haleluya. Kuwa na maono. Maono yako yatakuandalia meza. Kuwa na maono na mke wako, kuwa na maono na watoto wako, kuwa na maono na mume wako, kuwa na maono ya boma lako, kuwa na maono. Acha kuridhika na mahali umefika. Kuwa na maono ya mipango, kuwa na maono ya leo na kesho. Unapokula kitu leo, weka kwa sababu ya kesho. Unapokula kitu leo, unajua kesho mtu akija nina kitu. Unapokula kitu leo, jua sikuli yote leo, kesho ikishindikana nina kile nitakula. Wacha kukula kila kitu. Unakula kitu unaachia, unakula kitu unajiekeshea, unakula kitu unajiekea, unakula kitu unajibakishia. Haleluya. Unakuwa tu na maono ya pale tu, maono ya kuridhika, kuwa na maono ya kusonga, kuwa na maono ya kuenda, kuwa na maono ya kesho. Exodus chapter 32 verse 18, 17 18. Namaliza sasa. Kitabu cha Kutoka 32 soma 17 na 18.
Joshua heard the people shouting and said to Moses, "I hear the sound of battle in the camp." Moses said, "That doesn't sound like a shout of victory or a cry of defeat. It's the sound of singing."
Rudia tena.
Joshua heard the people shouting and said to Moses, I hear the sound of battle in the camp. Moses said, "That doesn't sound like a shout of victory or a cry of defeat. It's the sound of singing."
Haleluya. Biblia inasema Joshua aliposikia sauti ya watu wakipiga kelele, akamwambia Musa, kuna sauti ya vita kambini. Twende. Twende hapo kwa ukuta, weka juu. Hey. Joshua aliposikia sauti watu wakipiga kelele, akamwambia Musa, kuna sauti ya vita kambini. Twende 18. Musa akajibu, si sauti ya ushindi wala si sauti ya kushindwa, ni sauti ya kuimba inayosikika. Joshua yeye aliposikia sauti kambini, kama wameenda mlimani kumtafuta Mungu na Musa, maana Joshua alikuwa mtumishi wa Musa, kwa hivyo alikuwa anatembea na Musa hapa na pale. Kwa hivyo walipokuwa wanarejea ama mahali walipokuwa mlimani, akasikia sauti na akamwambia Musa ya kwamba sikia, nasikia sauti ya vita kambini. Lakini Joshua, kwa sababu maono yake si maono ya vita, Joshua akamwambia Musa, si sauti ya, akajibu akasema, si sauti ya ushindi wala sauti ya kushindwa, ni sauti ya kuimba inayosikika. Kuna sauti ya ushindi. Maono yako, maono yako, unafaa kuona maono ya kushinda wala si maono ya kushindwa. Haleluya. Kuwa na maono yasiyoweza kushawishiwa ama kushushwa ama kuangushwa ama kuwa mepesi kupinduliwa. Kuwa na maono ya kushinda wala si maono ya kushindwa.
Musa alipoambiwa na Joshua hakukubaliana na yale maono, yeye alisikia kitofauti. Kwa hivyo akamrekebisha Joshua. Joshua alikuwa mweke baridi Musa, lakini Musa akamwambia hapana, hiyo ni sauti ya ushindi, siyo sauti ya kushindwa. Ni sauti inayosikia, ni sauti ya nyimbo, ni sauti ya shangwe, ni sauti ya nderemo. Watu wanaweza kupindua maono, wakataka uone shida, ukafocus kwa vitu ambavyo haviko, ukaone kushindwa. Kuwa na mtazamio, maono yako yaweke kwenye uwezo wa kushinda, wala si kushindwa. Unapoishi unakaa, ukiambiwa mtoto wako ana fail class, unakaa na yeye unamuongelesha, unapika chakula, unakiombea, unapatia mtoto wako, unamwambia mwanangu, huenda ulishindwa. Kuna mtu alifanya sauti ya kushindwa kwako. Kuna mtu aliweka roho ya kushindwa kwako. Kuna mtu amekuvalisha nguo ya kushindwa kwako. Unapokula chakula hiki, hiyo nguo ikararuke, ikakue matambara, ikue viraka, ianguke, ikue majivu. Unamlisha, unamwambia kula bila matusi, bila madharau, bila complain. Then unamwombea, unabariki mtoto wako, unamtangazia wewe ni wa kushinda, si wa kushindwa. Yana makambo kano koosi khukamba khurinangwa na tena bado unatusengenyanga. Ah, bane. Bwana asifiwe sana. Kuwa na maono ya kushinda. Yaani ukisikia kitu cha kukushinda unasema sitashindwa. Sitashindwa. Ukiona vitu vya kushindwa unasema nimeona. Biblia imeniambia katika Wakorintho ya kwamba imani hatuendi kwa kuona, tunaenda kwa imani. Tunaenda kwa imani. Vitu vya Mungu hatuendi kwa kuona ati njie shino. Tunaenda kwa imani. Hata kama kuna sauti ya kushindwa, ninaenda kwa imani. Ninabadilisha kitu. Hapa kumeonekana kumekuwa nchi isiyokuwa na watu, hakuna mtu anakaa. Mimi leo naweka watu, mimi leo nakaa, mimi leo najenga, mimi leo nafanikiwa, mimi leo nazalisha. Kazi yangu ina faida, kazi yangu inaendelea, huduma wangu unafanikiwa, kizazi changu kinaendelea. Mahali ambapo watu hawakai, hakuna amani, hapo ndio mahali utakaa. Haleluya. Mungu alisaidia Musa. Musa wakati alizaliwa hakutakikana. Watu waliozaliwa na umri ya Musa waliuawa. Walipokuwa wanafikisha hiyo miezi 3, walikuwa kabla wafikisha wengine, vijana wa hiyo umri waliuawa. Lakini Mungu akamtenga Musa, akaenda mpaka kwa ile kambi na nyumba ya kifalme ambayo ilipiga vita wana wa aina hiyo wauawe. Hiyo ndio nyumba ilitunza Musa. Bwana asifiwe sana. Na Musa alipokuwa ako pale amejibeba kifua, akaona watu wanapigana, Mmisri akiwa anamtandika Mwebrania, akasikia roho imeingia ndani. Maana maono yake, naamini alikaa Misri, lakini alijaribu tabia za Kimisri, haikuwa inawezekana. Alipoona Waebrania alikuwa na tabia kama wao, alikuwa anatamani, anasema ndani, hawa ndio watu mimi naweza nikakaa nao. Alipoona ile vita, akaenda akampiga Misri yule, akamuua, akamficha. Kesho yake akaona Waebrania wakipigana. Alipoona akasema, hii ni damu yangu, hawa ni watu wa aina yangu, mbona wanapigana? Alipoenda kuuliza akaambiwa, unafikiria mimi ni Misri yule uliyepiga ukaua? Yoshua akaogopa, akasema, maono yangu yatakufa hapa. Ikabidi, kwa sababu Mungu alikuwa ameweka ndani yake maono, yeye awatoe wana wa Israeli Misri. Alisababisha hiyo dharau, alisababisha hiyo njaa.
Ndio Musa atoroke toka Misri aende kwa Yethro, aende akatayarishwe, akapigwe randa, akaongozwe kulisha kondoo na kuongoza wale kondoo na kunywesha wale kondoo. Bwana akamtokea akamtuma tena Misri, kwa sababu maono yaliyokuwa ndani Mungu alikuwa ameyaweka, yeye ndiye atatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri. Naombea moto leo ya kwamba maono yako hautamalizwa kwa hiyo nyumba ya uchawi, waliokulisha, waliokufadhili na pesa, waliokusapoti biashara, waliokuongoza kwa hiyo ndoa, hautakufia hapo. Bwana anafanya U-turn, anafanya njia tena. Watu wanaondoka, watu wanaondoka, watu wanaondoka. Lazima ukamilishe kile ambacho Mungu ametaka. Lazima ufanye kazi ile Mungu anataka. Lazima uende mahali ambako Mungu anataka. Sema yeah. Nataka nikwambie leo, maono si kitu utafikiria kitakufa hivyo. Usidhani kitakufa hivyo. Haleluya. Maono ni nini? Maono ni uwezo ulio nao kuona kesho. Sijui unaona nini? Sijui unaona nini? Sijui unaona nini? Wakati unakaa unaonanga kushinda ama kushindwa. Vita hizi umepigana, umeamua kushindwa ama kushinda. Mahali penye umefikishwa umeamua kushindwa ama kushinda. Hii jela umeingizwa ndani, unashinda ama unashindwa. Haya mambo unayaona juu yako, unashinda ama umeshindwa. Hii vita ambavyo umepigana kwa familia, umepigana kwa boma, umepigana jamii, watu wa ukoo wamekutenga, dunia imekudharau, umedunishwa, hata kwenye popote uendapo kufungua kazi hamna mtu anayekudhamini. Hii vita maono yako yanakuambiaje? Wewe ni wa kushinda ama ni wa kushindwa? Nataka mtu asimame kwa miguu yake leo mchana. Nataka tuambie Bwana ya kwamba narejesha maono yale ambayo niliona kuwa ni magumu, mahali ambako ulikata tamaa, mahali ambako ulikufa moyo, mahali ambako uliona vidole za wengi, uliona vikao vya wengi, uliona mabaraza ya wengi, uliona aibu ya wengi, umebebeshwa mizigo ya wengi. Nataka umwambie Bwana leo, maono yangu nayarejesha. Lazima niende, lazima nipenye, lazima nifike, lazima niingie Bwana huo mlango. Maandiko nasema kwamba Bwana ameweka mlango mbele yako, mlango ulio wazi ambao hautafungwa. Na mwenyewe akasema katika Mathayo ya kwamba amelijenga kanisa. Bwana mwenyewe amelijenga, na akasema wala malango ya kuzimu haitaliharibu, haitaweza kuliangusha. Leo Mungu amekupa funguo kufungua maono, kufungua maono ya upenyo, maono ya wokovu ulioanza nayo, tamanio ya vipawa ya huduma ulianza nayo. Je, leo uko nayo ama zilikufa? Je, leo uko nayo ama zilipigwa giza? Nataka mtu ufungue kinywa chako mbele za Mungu. Oh God, I surrender. I surrender, Lord. I surrender, God. Daddy, I surrender all to you. Baboshe baba baba. Reba katola pasata bakaya na masaya. Lord, I surrender all unto you, Jesus, my Father and my God. Bwana, maono haya, maono haya Bwana, maono haya Yesu, maono haya ulioweka ndani yangu, my Father Yesu, naomba mfalme wa amani kwamba yasikufe maono haya Bwana, yaamke. Mwito huu Bwana, huduma huu naulilia usiku na mchana. Dunia usije ikaninyoa, dunia isije ikaninyonya, dunia isije ikanilamba, dunia isije ikanimomonya, dunia isije ikanitafuna, dunia isije ikanipepeta. E Mungu, kama makapi nikaondoshwa Bwana, nikaharibika, nikasambaratika, nikaondoka ladha ya maono ya huduma ndani yangu. Yesu, nakuhitaji mwana kondoo, ya kwamba maono haya nayo ng'ang'ana nayo, maono ya vipawa, maono ya nyota, maono ya afya, maono ya Ndoa, maono ya watoto wangu, maono ya huduma, maono ya biashara, maono ya utajiri wangu, maono ya kusanya mali zangu, maono ya utukufu na heshima. Bwana, isije ikaondoka juu yangu, maana maono haya ni uwezo wangu wa kesho. Maono haya yanapokufa, ina maana kwamba Bwana, kesho sitaiona, kesho sitafika, kesho sitaenda. Naomba roho ya maono ikarejee juu yangu tena. Oh Yesu. Eh. Eh, Yesu. Eh. Oh Yesu. Yesu, twakuhitaji. Twakuhitaji Bwana. Twakuhitaji Bwana. Twakuhitaji Yesu. Twakuhitaji Yesu. I surrender. I surrender. Oh, to Jesus, blessed Savior, I surrender. I surrender. I surrender. To Jesus, blessed Savior, I surrender. I surrender. My Father, I surrender.
I surrender. Oh, to Jesus, blessed Savior. Tuseme yote kwa Yesu, sema yote kwa Yesu. Sema yote kwa Yesu, yote kwake. Ye Mwokozi, natoa sasa. Yote kwa Yesu, say yote kwa Yesu, yote kwake. Yote kwake. Ye Mwokozi, natoa.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nataka niombe na watu wawili watatu ambao maono yao yalikufa. Maono yao ya maisha, maono yao ya huduma, maono yao ya chochote wanachokifanya ilikufa. Wanajaribu, wanang'ang'ana, wanapanga, wanaweka mikakati, lakini hakuna kitu kinatokea. Watu wawili watatu walio hapo ambao naongozwa, naomba uje haraka sana, sina muda. Ukichelewa wakiimba mara moja nafunga.
Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu.
Na unapokuja hapa, surrender maisha yako, lilia Mungu.
Inua mikono yako, omba maombi, sema maono yangu. Maono yangu ya mwanzo ya kuokoka, maono yangu ya huduma, maono yangu ya afya, maono ya maisha, maono yangu, maono. Rejea mahali ulipelekwa leo na kutaja kwa madhabahu haya kwamba maono yangu yarejee. Maono yangu hautazikwa, nimekataa, nimekataa, nimekataa. Maono yangu yarejee yote, yote, yote kwa Yesu naweka. Msalabani Yesu anafanya jambo, anabadilisha kwa jina la Yesu. Nena na Mungu wako. I surrender, God. I surrender. I surrender, my Father. All unto you, Jesus, I give unto God. I hold nothing, Jesus.
Yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau.
For you.
Yesu, kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu yafike kwako Yesu, moyo uliobondeka utadharau. Kiu yangu ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Sema maombi yangu, sikia Bwana, Yesu wangu, Bwana, kiu yangu ni haja yangu, Yesu nifanane nawe, Yesu nifanane nawe. Haya, sema maombi yangu, hey, Bwana, moyo wangu nimeleta kwako, mbele zako, mbele zako Bwana, kiu yangu ni haja yangu, nifanane, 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 akinitazama, akinitazama, wakuone, unifinyange satalamanakabazadaba, wakinitazama, sema maombi yangu, Yesu wangu, maono yangu fufua, maono yangu fufua, Yesu, kiu yangu Yesu, fufua maono yangu, maono yangu Bwana Yesu.
Natangaza leo.
Tazama wakuone wewe,
Shika papa, shikeleni mikono. Babo shetera katabazaya.
unifinyange,
Babo satalabakaya.
unifinyange,
Shetere katalabasata. Rakapashadalababa.
unifinyange,
Ripa shete pakarabasata.
unifinyange,
Ratabakata babu shadababa.
unifinyange,
Ratababababababababa. Rekata baba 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 baba.
unifinyange, unifinyange,
Reshete bakaya dabasata. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
unifinyange,
Kwa sababu mko hapa kwa nia moja, kwamba mnahitaji maono yenu yarejeshwe. Hatuna vitu vingi vya kufanya, tunataka kurejesha maono. Tunarejesha maono. Kama uko tayari uchukue maono yako. Kama uko tayari chukua maono yako. Maono yako yaanze kurejea. Maono yako yaanze kurejea. Yale maono yaliyozikwa, yale maono yaliyofunikwa, yale maono yaliyozuiliwa, yale maono yaliyopigwa, yale maono yaliyozungushwa, yale maono waliyopinga, leo natangaza yaanze kurudi. Maono, sikia kwa jina la Yesu. Biblia imesema katika Yoeli 2:28 ya kwamba leo maono tunarejesha. Kila mwanadamu ana maono, kila mtu ana maono, kila mwanadamu ana maono, kila mwanadamu ana maono, kila mwanadamu ana maono, kila mwanadamu ana maono. Maono, the fire, maono, rejea, maono, rejea, maono, rejea. Papa shata bakata, repa shata bayata, rikata baba baba. Hiyo maono rejea, hiyo maono rejea, hiyo maono rejea, rejea. Arata basaya. Hiyo maono, hiyo maono ya wokovu, hiyo maono ya huduma, hiyo maono ya maombi, hiyo maono ya kumtafuta Mungu, hiyo maono ya hiyo ndoa, hiyo maono ya hicho kizazi, rejea. Rejea maono, rejea maono, rejea, rejea maono, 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 rejea, rejea, rejea ya biashara, ya kazi, ya ndoa, ya maisha, ya kufanikiwa, rejea, rejea. Back again in the name of Jesus. I command it now. Hiyo maono, hiyo maono, hiyo maono waliiba, walifunika, walishika, wametumia. Leo naita rejea na moto, rejea na nguvu, rejea na moto. Fire!
Nirejeshe uweponi mwako Yesu.
Rejea kwa jina la Yesu. Rejea maono ya rejea, ya rejea, ya kibali, ya kupendeza, ya heshima, ya heshima, ya kufanikiwa, ya kufanikiwa, ya kuonekaniwa, ya kuonekaniwa, ya kuonekaniwa, ije kwa jina la Yesu.
Inanena mema kwa ajili yangu, inanena
Rejea maono, hautazikwa.
inanena mema kwa ajili yangu.
Rejea, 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 rejea maono.
Iko na alama ya damu ya Yesu.
Walikuwekea, walivalisha, wakaiba, wakasema hii haitawezekana, raundi hii hawawezi.
Inanena mema kwa ajili
Narejesha kwa madhabahu haya ya Mungu wa Mountain of Victory, bila yako ikiwa imesimama katika huduma huu, narejesha maono.
inanena mema,
Fire! Rejea, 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 rejea kwa jina la Yesu.
inanena mema kwa ajili
Rejea maono, rejea maono, rejea maono, rejea maono, rejea kwa jina la Yesu.
na damu ya
Rejea maono, maono makubwa, maono makubwa, maono makubwa aliyokuwa nayo mwanzoni, rejea
inanena mema kwa ajili ya inanena mema,
kwa jina la Yesu. Arejesha. Oh God, oh God, niamshie huyu.
inanena mema kwa ajili ya
Oh God. Baba sharararaba.
iko na alama
Makaya bashata.
ya damu ya Yesu.
Hawataiba, wanarejesha, wanarejesha bashira ipasha kama kata basaya.
Inanena mema kwa ajili ya
Maono ya rejee, ya rejee kwenye chungu cha uchawi, kwenye mikono ya waovu, kwenye madhabahu ya village, madhabahu ya nyumba.
damu ya Yesu,
Hiyo roho leo naivunja, hiyo roho leo naivunja, hiyo roho ya maandiko, roho ya kuzungushwa, fire,
damu ya Yesu.
fire, Teketea, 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 teketea.
Inanena mema kwa ajili ya,
Naamrisha maono yarejee, yarejee. Kila kitu kilichoibwa rejea, kirejea, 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 rejea, rejea, rejea.
inanena
Hiyo roho imeisha, iende, iende. Funganya virago, fire, iende yote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kona
Narejesha kwa jina la Yesu.
ya
Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God.
inanena mema kwa ajili yangu. Damu ya Yesu inanena mema kwa ajili yangu. Niko na alama ya damu ya Yesu. Inanena mema kwa ajili yangu. Inanena mema kwa ajili yangu. Damu ya Yesu inanena mema kwa ajili yangu. Niko na alama ya damu ya Yesu. Sema inanena mema, inanena mema kwa ajili yangu. Inanena mema, inanena mema kwa ajili yangu. Damu ya Yesu inanena mema kwa ajili yangu. Niko na alama, niko na alama ya damu ya Yesu. Inanena mema, mema, inanena mema kwa ajili yangu. Inasema urejesho, uponyaji na ushindi. Inanena mema kwa ajili yangu. Mimi ni mtu wa maana kwa damu ya Yesu. Inanena mema, mema kwa ajili yangu. Niko na alama, niko na alama
Oh Yesu. Baba,
ya damu ya Yesu.
oh God. Baba, nakushukuru na kuinua mchana wa leo na kutukuza patakatifu pako. Wewe ni Mungu, damu yako inanena mema. Unafanya jambo jipya kwa huduma huu, kwamba maono haya ulioweka ndani ya nabii wa nyumba hii, Bwana, hautaruhusu hata moja ikazikwa, hata moja ikafa, hata moja ikamezwa, hata moja ikatafunwa, wala yoyote ikamumonywa ikanyonywa. Yesu, ninaomba maono ulioanza naye alipoweka msingi huu, ulipompanda kwenye ardhi hii, Bwana, ulijua kuna vita, bali Mungu umesema utatuokoa. Mateso wenye haki ni mengi, lakini Mungu umesema wewe utawaokoa na yote. Ninaomba Mountain of Victory ya kwamba inarejea mahala pake. Mountain of Victory narejea kwenye nafasi. Mountain of Victory narejea katika ushindi. Naombea viongozi, naombea washirika, naombea wanaume, naombea wadada, naombea vijana, naombea watoto wetu walio hapa na walio mbali. Bwana, maono yote uliowaleta hapa ukaifanye kwa ajili ya mwili wa Kristo kusimama na